Hali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Agasti 4, 2022, nikukaribishe tena katika uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa. Langu jina ni Mode, unaweza kunifuata katika ukurasa wangu wa Instagram pale tupate kubadilishana mawazo, lakini pia unaweza kufollow wa West TV katika ukurasa wetu wa Instagram na Twitter ili tuendelee kubadilishana mawazo, tuendelee kupiga story mbalimbali zinazohusu soka la Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kujipatia habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Kubwa zaidi siku ya leo ambalo tunalo ni usajili wa klabu ya Simba. Kama tulivyoambiwa bado haujaisha, kweli haujaisha. Ni Nelson Okwa kutoka Rivers United ya pale nchini Nigeria ameweza kutambulishwa rasmi na klabu ya Simba Sports Club, huku Sasi Manzoki naye akiwa mbioni kutambulishwa mara tu baada ya Nelson kutambulishwa katika mitaa ya Msimbazi Simba. Lakini kuelekea wiki ya Simba Day hapa tutakwenda kujadili mambo mengi mengi, lakini pia kule nchini Misri kutoka kule unaambiwa kocha Zoran Maki ameweza kuwapa majukumu makubwa, majukumu mazito Victor Akpan pamoja na Jonas Gerard Mkude katika kikosi hicho ambacho kitashiriki mashindano mbalimbali msimu ujao, kitashiriki Nbc Premier League, Azam Sports Federation Cup, bila kusahau michuano ya kimataifa. Lakini pia tutakwenda kuangalia kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga. Yanga nao hawajapoa, Yanga nao wanaendelea kuwaongezea baadhi ya wachezaji wao mikataba. Lakini pia tutakwenda kuangalia Bernard Morrison pamoja na Fiston Kalala Mayele, bila kumsahau Aziz Ki, wana mchango gani kwa klabu ya Yanga kuelekea katika siku ya Agosti 13 ambapo ni mchezo wa dabi Simba dhidi ya Yanga. Haya ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuangazia siku ya leo katika habari za michezo kitaifa na kimataifa. Tukianza na gazeti la Sport Extra, habari kubwa juu kabisa anakwambia Morrison aipa kiburi Yanga. Unaambiwa Bernard Morrison anachokifanya katika mazoezi huko Avic Town ameendelea kuwapa kiburi klabu ya Yanga kwamba wana jeshi kubwa, wana nguvu kubwa kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga wakae kwa kutulia, lakini wakati wao wakiendelea na mazoezi, wakiendelea kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, vilabu mbalimbali pia nchini Tanzania navyo vimeendelea na mazoezi. Klabu ya Simba wao pia wako huko nchini Misri, ambako huko unaambiwa kambini mambo sio mambo, ni hatari, ni fire, kwa sababu kila mchezaji ana morale, kwa sababu kocha mpya atakuwa na kikosi chake. Lakini pia kubwa zaidi ni Pape Ousmane Sakho, naambiwa moto wake haujapoa, ameuendeleza pale pale. Lakini habari kubwa kutoka ndani ya klabu ya Simba anakuambia Simba haitanii ya shusha kiungo Mnigeria da kutambulishwa kibosi. Unaambiwa bana, huyo ni Nelson Okwa, mmoja wa wachezaji ambao wametajwa sana katika majina ya Tanzania mwanzoni mwa msimu wa 2021-22 ambapo klabu ya Yanga walishiriki michuano ya kimataifa, na katika michuano ya kimataifa bana, Yanga wakakutana na hawa watu Rivers United, ambako huko Nelson Okwa ndiye kapteni wao. Unaambiwa isee, jamaa alikiwasha ile mbaya, na sasa klabu ya Simba wanaye pale alivyowakomesha klabu ya Yanga katika dimba la Mkapa na kule nchini Nigeria, unaambiwa amekuja tena Simba kwa ajili ya kuhakikisha ya kuwakomesha wapinzani, sio Yanga tu, wapinzani wote ambao watakutana na klabu ya Simba. Habari nyingine kutoka klabu ya Simba anakuambia Zoran awapa jukumu zito Mkude Akpan. Unaambiwa katika mazoezi huko nchini Misri, Victor Akpan usajili mpya kutoka katika klabu ya Coastal Union pamoja na Nungunungu Mkude Jonas, unaambiwa wamepewa majukumu mapya katika kikosi cha klabu ya Simba. Wamepewa majukumu mazito kuhakikisha wanakaa katika eneo la kiungo na kufanya makubwa sana, huku Victor Akpan akisifiwa kwa ball control nzuri, lakini pia akisifiwa kwa kutoa pasi za mwisho. Mkude yeye ni kazi kazi, mzee wa kukichafua, mzee wa kuhakikisha anafanya kazi zote chafu pale katika eneo la kiungo. Unaambiwa ni majukumu mazito wamepewa na kocha Zoran kuelekea msimu mpya, lakini pia unaambiwa ni combination ambayo kocha Zoran atakuwa akiitumia katika mchuano mbalimbali. Kwa hiyo hapa Mkude, hapa Victor Kapan, lakini juu yao nafikiri atacheza Clatous Chota Chama au Nelson Okwa. Lakini habari nyingine hapa nakwambia ratiba ligi kuu yatoka Simba na Yanga kukipiga Oktoba 23. Aziz Ki Mayele wakabidhiwa Simba Sports Club. Kocha Nabi atoa masharti mazito. Bwana unaambiwa Aziz Ki usajili mpya pamoja na Fiston Kalala Mayele ambaye yeye alikuwepo tangia msimu uliopita wamekabidhiwa klabu ya Simba kuelekea Agasti 13 katika mchezo wa dabi. Wanaambiwa katika mchezo huo wachezaji hao wamepewa majukumu ya kuhakikisha siku hiyo wanapachika mabao tu ili kuhakikisha wanaupata ubingwa huo wa kwanza wa ligi 2022 2023. Gazeti Mwanaspoti habari kubwa anakuambia BM33 ashtukiwa apewa wiki mbili awa gunzo hadi mazoezini. Unaambiwa huko Bernard Morrison mazoezini ameendelea kuwa gunzo gunzo gunzo, kwa sababu katika swala la vituko unaambiwa ameviendeleza sana, lakini katika swala la performance katika uwanja nao pia anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo unaambiwa amepewa wiki mbili huko mazoezini ni kuhakikisha anakuwa vema zaidi kuelekea msimu mpya. Lakini unaambiwa EPL siku ya kesho Ijumaa itakuwa ni inaanza huku mchezo wa mapema saa 10 kamili jioni na Crystal Palace dhidi ya Arsenal the Gunners. Yani unaambiwa moja ya michezo mizuri sana ambayo hutaki kukosa ni mchezo huu ambapo Crystal Palace inafundishwa na Patrick Vieira. Huyu bwana alikuwa ni kocha wa zamani, alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal, na Arsenal nao wanafundishwa na Mikel Arteta ambaye naye pia alishawahi kuitumikia klabu hiyo kama mchezaji. Unaambiwa itakuwa ni mechi kali, itakuwa ni mechi nzuri. Unaambiwa Simba Yanga kazi ipo. Hiyo ni Agosti, ni Oktoba 23 katika dimba la Mkapa mara tu baada ya ratiba ya NBC Premier League kutoka. Lakini kutoka Misri unaambiwa Apape Sako moto utawaka, Manula apewa siku 7, Banda afichua siri Okwa kimya kimya. Unaambiwa huko katika kambi ya Simba mambo yanayoendelea ni bulbul. Lakini pia unaambiwa bana huyu Sako moto utawaka, lakini pia moto wake hauzimiki, haupoi. Kwa hiyo wapinzani wajipange msimu ujao, kwa sababu Simba inaonekana imepania sana kwa ajili ya msimu ujao. Lakini hapa habari kubwa anakwambia nyingine, Azam hii mjipange. Azam nao bana wapo kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Unaambiwa sasa wapinzani wajipange, kila timu imejipanga. Simba amejipanga, Yanga amejipanga, Singida Big Star wamejipanga, bila kusahau Azam FC amejipanga. Vilabu vingine kama Mtibwa Sugar navyo hatuwezi kuwaweka nyuma, na wenyewe unaambiwa wamejipanga. Na gazeti Mwandishi ya kubwa na kuambia CRDB Bank yapiga jeki matamasha ya Simba na Yanga. Mapinduzi Balama ajiunga na Mtibwa Sugar. Tanzania medali nyingine madola. Lakini kivumbi Yanga Simba ligi kuu Oktoba 23. Lakini gazeti wa Machinga habari kubwa anakuambia Bangala aongeza mwaka mmoja kusalia Jangwani. Yanga kufungua pazia ya NBC Premier League dhidi ya Polisi Tanzania, huku wapinzani wao klabu ya Simba wakifungua dhidi ya Geita Gold. Lakini gazeti Nipashe habari kubwa anakuambia Pogba akataa kupasuliwa goti, lakini ametaka goti lake liendelee kupona taratibu, huku madaktari wake wakisema goti hilo litachukua takriban wiki 5 mpaka wiki 7 ilikuwa limepona endapo tu atafuata taratibu zote za afya na maelezo ya daktari. Lakini Simba Yanga dimbani Oktoba 23. Sasa mbio za kuwania ubingwa bara rasmi zitaanza Agosti 15 mwaka huu. CRDB yaonyesha Simba Day Okwa. Bana, hayo na magazeti yaliyoandikwa na kusheheni habari mbalimbali za mchezo siku leo. Endelea kuwa nasi wa West TV kwa habari nyingine mbalimbali za mchezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.